Yes, mwana michezo, ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara na hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni Haji Sunday Manara Ele Bogati na tambo zake za Young Africans baada ya kucharaza kipigo cha goli 3-1 Namungo Football Club na kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama 46, nyuma Simba na alama 36, gepu ni alama 10, Azam wakiwa na michezo 20 yupo nafasi ya pili akiwa na alama 44. Haji Manara anasema niliposema back to back 10 ilionekana mimi ni muongo na mazezeta hawakunielewa kabisa. Ninapoendelea kuwaambia Young Africans itashinda ubingwa hadi Rais Samia atakapomaliza uongozi wake mwaka 2030, mazuzu huwa wanaona kama natania. Na nilipowakumbusha makoro wa usevu ule msimamo wa ligi wakati wanaongoza Magenda Heka hawakunielewa. Sasa leo nawakumbusha tena, paredi ya mwaka huu itakuwa kubwa mno kwa sababu ni kama anniversary, utakuwa ni ubingwa wa 30. Yes, Yanga hii itaendelea kutawala soka la nchi hii hadi mwisho wa dunia. Kiufupi, lile paredi litakaloitwa Palapanda ndio champions wa Tanzania. Madunduka sio dhambi kujikita na kilimo cha mihogo na njugumawe. Ubingwa hauwahusu kwa maana tayari tumekwisha kujihakikishia kwa mara nyingine tena tunakwenda kutoa taji hili la NBC Premier League 2023 2024, na hii ni Young Africans ya Miguel Gamondi, na hii ni Yanga ambayo imeendelea kutoa adhabu kali kwenye timu za ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kipigo cha goli 3-1 na Namungo Football Club. Zamu inayofuata ni dhidi ya Ihefu Football Club katika uwanja wa Azam Complex Chamazi Jumatatu. Unadhani ndoto ya Haji Manara ya Young Africans kuchukua ubingwa back to back mara 10 wataweza kuitimiza? Unadhani Young Africans wataweza kufanya hivyo katika misimu mitatu mfululizo? Tayari misimu miwili wameweza kufanya hivyo na huu ni msimu wa tatu wanakwenda kufanya.